E bwana, karibu katika kona ya kuwafahamu wanyama. Mimi naitwa Yusto Barnaba na leo tunaendelea katika kuwajua Big Five wa nyikani, ikiwa ni nafasi ya pili mara baada ya kumfahamu tembo, na leo tunaingia katika ulimwengu wa kumjua nyati ambaye ni mnyama wa Afrika. Hana uhusiano wa karibu na nyati maji wa Asia aliye mkubwa zaidi kidogo, lakini asili yake haieleweki kutokana na tabia yake isiyotabirika na inayomsababishia kuwa hatari sana kwa binadamu. Nyati wa Afrika hafugwi, kinyume na mwenzake nyati wa Asia ambaye ana uwezo pia wa kufugwa. Sifa za nyati: moja, wana miili iliyojaa na wana miguu yenye nguvu, wana masikio makubwa kidogo na yaliyolala, lakini pia husimama ghafla pale anapohisi kuwa kuna hatari. Hukimbia umbali wa kilomita 57 kwa lisaa, huishi miaka hadi 20, ila kwa wale wanaofugwa huishi hadi miaka 29. Hutumia masaa 18 kwa ajili ya kula kwa siku nzima, lakini hupendelea kuoga kwenye matope. Hii humsaidia kuondoa wadudu na kupooza mwili katika kipindi cha joto. Nyati ni mnyama mkubwa na ana mita 1.7 kwenda juu, lakini urefu wake ni mita 3.4. Nyati wa savana ana uzito wa kilo 500 hadi 900, ambapo nyati wa kiume kwa kawaida huwa mkubwa zaidi kuliko nyati wa kike akiwa na uzito wa juu mbalimbali. Nyati wa msitu huwa nusu ya kiwango hicho, lakini nyati wa savana huwa na rangi nyeusi au ya kahawia nyeusi na pembe zao zimejikunja katika mpevu. Nyati wa msitu nao huwa na rangi ya kahawia nyekundu na pembe zao zimejikunja nyuma na juu. Lakini kwa ndama wa aina zote wao wana rangi yenye ngozi nyekundu tu. Nyati wa Afrika ni mmoja wa wanyama maarufu walao nyasi katika Afrika. Wanaishi katika maeneo ya vinamasi, mbuga na misitu ya milima mikuu ya Afrika. Nyati hupendelea makazi ya vichaka au matete manene, lakini wanapatikana katika mapori yaliyo wazi. Makundi makubwa ya nyati hupatikana katika maeneo ya miti na mapori. Nyati hawakai katika maeneo yaliyokanyagwa au kupunguzwa kwa muda mrefu. Nyati pia huhitaji maji kila siku, kwa hiyo wanategemea vyanzo vya kudumu vya maji. Kama pundamilia, nyati hula manyasi marefu, lakini nyati hupunguza urefu wa nyasi kama zinavyopendelewa na wanyama wengine walao nyasi. Wakati wa kula, nyati hutumia ulimi na meno yake mapana kula nyasi haraka kuliko wanyama wengine wa Afrika wanaokula nyasi. Tunaendelea kumfahamu zaidi nyati, na unatakiwa ujue kwamba nyati ana uwezo mkubwa sana wa kumkariri mtu aliyemjeruhi, kwa mfano jangili au askari wa wanyamapori wakati akijitetea. Hivyo endapo nyati huyo atamuona mtu huyo kwa mara nyingine tena, basi atamfuata na kulipiza kisasi. Nyati ni mnyama hatari zaidi kwa kumuua binadamu baada ya kiboko. Nyati wa Afrika anajulikana kama mnyama hatari sana, wakiua watu zaidi ya 200 kila mwaka. Nyati wakati mwingine huripotiwa kuua watu zaidi katika Afrika kuliko mnyama mwingine yeyote, ingawa wakati mwingine hudaiwa kusababishwa na kiboko au mamba. Nyati huwa na sifa mbaya miongoni mwa wawindaji kama mnyama hatari sana, kwa sababu ya wanyama waliojeruhiwa wakiripotiwa kuvizia na kushambulia wawindaji. Zaidi ya binadamu, nyati huwa na maadui wachache sana na wana uwezo wa kujikinga na simba na hata kuwaua. Simba huwaua na kula nyati mara kwa mara, lakini kawaida huchukua simba wengi kumwangusha nyati mzima mmoja. Mamba wa mto Nile kwa kawaida hushambulia nyati wazee na ndama tu, lakini chui na fisi ni tishio tu kwa ndama mchanga, ingawa fisi wamerekodiwa kumuua nyati mzima kwa wakati mwingine. Ukubwa wa makundi ya nyati hubadilika sana. Makundi ya kawaida huwa na nyati wa kike wanaohusiana pamoja na uzao wao. Katika ukoo ambao hupangwa kwa hadhi, makundi ya kawaida huzungukwa na makundi madogo ya madume na cheo cha juu, madume ya chini, lakini majike ya cheo cha juu na walio wazee. Madume vijana hukaa mbali na fahali atawalaye ambaye hujulikana kutokana na ukubwa wa pembe zake. Katika uzao, nyati hujamiiana na kuzaa wakati wa mvua peke yake. Kilele cha kuzaa huwa mwanzoni mwa msimu na kilele cha kujamiiana huwa baadaye. Fahali atakaa karibu na nyati aliye na joto na pia kuweka mafahali wenzake mbali. Hii ni vigumu kabisa, kwani nyati huwavutia madume wengi katika eneo hilo. Wakati jike yuko tayari kabisa, fahali tu Aliye na nguvu kabisa ndiye hubakia kule. Majike huzaa mara ya kwanza baada ya miaka 5. Baada ya kipindi cha miezi 11 na nusu, ndama waliozaliwa hufichwa katika vichaka kwa wiki chache za kwanza wakitunzwa na mama zao kabla ya kujiunga na kundi kuu. Ndama huwa katikati ya kundi kwa ajili ya usalama. Uhusiano wa mama na ndama hudumu kwa muda mrefu zaidi kuliko wanyama wengine walao nyasi. Hata hivyo, wakati ndama mpya anapozaliwa, ule uhusiano unaisha na mama yake huwaweka mbali watoto wengine kwa kutumia pembe. Nyati wa kiume huacha mama zao wanapokuwa na umri wa miaka 2 na kujiunga na vikundi vya mafahali walio wachanga. Hali ya sasa ya nyati wa Afrika hutegemea kuwepo wawindaji wa wanyama wa thamani na watalii wawindaji wakiingilia harakati za kuhifadhi kupitia doria ya urekebishaji wa uharibifu wa mazao kijijini na programu za marekebisho ya maeneo ya campfire. Nchini Tanzania nyati wana umuhimu sana, na moja, nyati ni kivutio kikubwa cha utalii, hasa mtu anaposikia ni miongoni mwa wanyama wakubwa watano wa nyikani. Lakini pia serikali inapata mapato kupitia utalii wa nyati katika hifadhi zetu. Tatu, nyati hutumika kama kitoweo maridhawa kwa binadamu, hivyo kuimarisha afya ya binadamu. Uhifadhi wa nyati nchini Tanzania ni jambo la kujivunia kuwa hadi sasa nyati ni miongoni mwa wanyama ambao hawajatajwa kutoweka duniani kama wanyama wengine, mfano faru. Na changamoto wanazokumbana nazo ama changamoto zinazowakumba wanyama hawa ni ujangili uliokithiri unaofanywa na wawindaji haramu, uharibifu wa mazingira, hii inahusishwa na shughuli za binadamu, siasa katika uhifadhi, hii pia huathiri sana uwepo wa nyati mbugani. Lakini pia magonjwa mbalimbali kama vile kimeta huleta athari kubwa sana kwa nyati. Lakini migogoro kati ya wanyama mbugani na shughuli za binadamu pia ni moja kati ya changamoto ambazo wanyama hawa wanakumbana nazo. Mwisho, natamani kutoa mapendekezo kuweza kuwanusuru nyati, ikiwepo kutolewa kwa elimu ya uhifadhi kwa jamii inayozungukwa na mbuga ambao nyati wamo, lakini ushirikiano kati ya askari wa uhifadhi na wanajamii katika ulinzi wa wanyama wetu, uanzishwaji wa miradi mbalimbali ya kijamii ili kuwaweka wanajamii bize kufanya mambo mengine na kuacha ujangili. Lakini pili, kutoruhusu siasa iingie katika mambo ya uhifadhi mbugani. Imeandaliwa na Arnold Godfrey, mwanazuoni kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, na imesomwa kwako nami Yusto Barnaba, mwanazuoni kutoka Chuo cha Mtakatifu Agustino Sauti Mwanza. Asante kwa kunisikiliza, tukutane siku nyingine kwa ajili ya Big Five watatu wa nyikani.